Nataka nizungumze leo juu ya Mungu kuwa kimbilio letu. Kwa Kiingereza tunasema God is our refuge. Mwezi huu wote, nafikiri kuanzia mwezi wa 10 na wa 11, tumekuwa tukijadili na kujifunza juu ya muda. Hebu kila mmoja aseme muda. Tukasema hivi, ni vizuri kukomboa wakati kwa sababu muda ni kama kitu kinachoendelea. Kwa kizungu tungesema time is linear, it is going. Majira yana tabia ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo kama ulimiss kupanda mbegu majira haya ya mvua, suppose wewe ni mkulima, unaweza ukafanya subira, ukastruggle mwaka huu, lakini mwakani majira ya mvua yatakuja tena kama kila kitu kitaenda sawa sawa. Lakini time, muda unakwenda, is linear. Amen. Na kwamba muda unapokuja huwa unaweza ukaja na vitu viwili. Unaweza ukaja na fursa. Hebu wote tuseme fursa. Lakini kuna uwezekano pia ukaja na changamoto. Mnakumbuka sijui miaka mingapi iliyopita hapa, ilikuwa mwaka 2019, eh? Ukaja na corona. Nikawa ninawaambia hivi, na hili nalo linapita, jamani, limepita halijapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa fursa unatakiwa uziangalie, uzitambue na uchukue nafasi ya kugrabu hizo fursa. Changamoto, Mungu atupe akili na ufahamu wa kuweza kubadili changamoto zikawa fursa. Tumeeleza sana haya mambo, natamani tu niyapitie kwa haraka. Mwaka 2025, listen to me, utakuja na fursa nyingi sana. Kama unaamini sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Nasema mwaka 2025 utakuja na fursa nyingi sana. Kama unaamini sema amina. Lakini inabidi uzirecognize. You need to recognize opportunities and seize na kuzitumia. Lakini zinaweza zikawepo changamoto pia za hapa na pale. Zikija, Mungu akupe akili, Mungu akupe ufahamu, Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu ya kuweza kubadili hizo changamoto zikawa fursa. Kama unaelewa sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sasa leo nataka tuangalie muda kama vile ni barabara ambayo tunasafiri katika maisha. Ukweli maisha is like a journey, ni kama kusafiri. We are traveling in the time, tunatembea katika muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye barabara humo kuna wakati unaweza kukutana na bumps, safari inaweza ikawa ngumu. Unaweza ukafikia mahali uelewe uende kulia au kushoto. Sasa imefikia mahali kama hapo, usije ukasahau Mungu kwetu ni kimbilio na msaada tele wakati wa shida. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana, mpigie Mungu wetu makofi. Wakati kila kitu hakiendi sawa sawa, kila kitu kimekataa, unampigia simu apokee. Don't forget, There is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni ambaye anakujali sana, anakupenda sana, anakuthamini sana kiasi kwamba alimtuma mwanawe akafa msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Ni mtu wa thamani sana jamani, amina. Unaweza kumpigia Mungu wetu makofi kwa ajili ya jambo. Daudi kwenye Zaburi 62 mstari wa 8 anasemaje? Sikiliza maneno ya Daudi 62:8. Alikuwa mfalme, alikuwa nabii, alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mwimbaji, alikuwa mtunga nyimbo, alikuwa jamaa wa praise. Siku moja alicheza mpaka nguo zikaporomoka. Mke wake akasema, wewe mfalme gani? Akasema, achana na mimi. Kuna wakati unajua wanadamu unatakiwa uambie nini jamani? Achana na mimi. Wakati wa sifa uambie mtu achana na. Maana kuna watu hapa wanakuja lakini kazi yao kuangalia watu, yule kavaa nini, yule kafanya nini, yule anachezaje, mwenzangu, achana na mimi ndugu yangu, shughulika na mambo yako. Jamani, amina. Wakati wa sifa we cheza, ruka sawasawa na roho anavyokuongoza. Wigi likianguka achana nalo, tutaokota baadaye. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa nabii, alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtu wa praise, alikuwa mtu. Hizi zaburi hizi nyingi unaposoma ni nyimbo. Sasa sikiliza Zaburi 62:8 anasemaje? Enyi watu, nione mikono ya watu walioko hapa nyumbani mwa Bwana. Daudi anaongea na wewe, anasema e mtu, enyi watu, mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Daudi anatuambia sisi watu wa Mungu mambo mawili. Jambo la kwanza anasema mtumaini Mungu siku zote. Neno hili siku zote, ungeenda kusoma kwenye tafsiri ya Kiebrania ungekutana na neno F. Lilikuwa lina maana nyakati mbaya na nyakati nzuri, wakati ni high season au ni low season, bado mtumaini Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Mnafahamu hapa Zanzibar tunakuwaga na high season na nini jamani, na low season. Lakini kwa Mungu wetu hakuna high wala low. Tutamtumaini Bwana ikiwa high, tutamtumaini Bwana ikiwa low. Daudi anasema mtumaini Bwana siku mbili. Anasema mtumaini Bwana Jumapili tu. Anasema mtumaini Bwana siku zote. Rafiki yangu moja Msabato akawa ananiambia, oh Kaganga, nyinyi mnakosea sana bwana. Nikamwambia tunakosea nini? Akasema tulitakiwa tuabudu siku ya Jumamosi. Nikasema Allah, mimi nilifikiri ya kwamba tunatakiwa tumwabudu Mungu siku zote. Akaganda kidogo. Nikamwambia kwa sababu mimi namwabudu Mungu Jumatatu, namwabudu Mungu Jumanne, namwabudu Mungu Jumatano, namwabudu Mungu Alhamisi, namwabudu Mungu Ijumaa, na Jumamosi yako ninaabudu, na Jumapili. Nikamwambia kuna ubaya? Akasema siku ya ibada. Nikamwambia kwani ibada maana yake ni nini? Ni siku ya kuabudu. Tunatakiwa tumwabudu Mungu siku zote, iwe ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Mtumaini Bwana siku, mtumaini Bwana siku zote. Sehemu ya pili anasema ifunueni mioyo yenu. Unajua ukipata changamoto au shida, akili ya kwanza inawaza mjomba, shangazi, kaka mkubwa. Si ndio jamani eh? Lakini tunaendaka kwa Mungu baada ya mambo mengine yote kukwama. Lakini ukweli, sikiliza Mungu anavyoongea kupitia Yeremia, Jeremiah au Yeremia kwa Kiswahili, Yeremia sura ya 17. Sikiliza maneno ambayo Mungu anatoa tahadhari, indhari juu ya kuwategemea wanadamu. Anasema hivi, Bwana asema hivi. Haya maneno sio ya Yeremia. Yeremia anaongea kwa niaba ya Mungu kama nabii.
Bwana asema hivi. Anasemaje? Anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Sasa listen to me. Wanadamu wote kuna stage huwa tunategemeaga wanadamu wengine. Kweli si kweli jamani? Tulipokuwa watoto tulitegemea wazazi, si ndio jamani? Tulipoishiwa ada tulikwenda kwa nani jamani? Kwa wazazi. Kwa hiyo kuna stage mwanadamu anaweza akamtegemea mwanadamu wengine. It is not bad. Kwenye ndoa nani anamtegemeaga mwenzake? Maana kuna haki za nani hapa, tuanza kugombana watu bure hapa. Mistaki. Kwenye ndoa nani anamtegemeaga mwenzake? Wanategemeana? Okay, haya bwana. Haki sawa. Lakini ukweli ilipaswa mwanaume ndiye awe anafanya nini? Hata kama mama ana kazi, mshahara unaotakiwa pale nyumbani utoe huduma ni wa baba. Nimelianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Bwana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana vijana piga ua, ng'ang'ana mambo ya kiuchumi yakae nini jamani? Kwa sababu ukweli mama akiwa na uchumi mkubwa kuliko wewe, yaani eti fikiria, badala ya mama kukuuliza wewe mzee leo hela ya sukari vipi, wewe ndio unamuuliza mama, hela ya sukari vipi? Wewe akikwambia osha vyombo usikasirike. Inafika mahali sasa mimi nitafute hela na nioshe na nini? Mungu alivyotengeneza wanaume ni vichwa. Lile neno vichwa halina maana ya kudikteti, lina maana you are ahead of the family. Wewe ni kiongozi wa familia. Jamani, amina watu wa Bwana. Mama akiwa na kabiashara akileta fedha sawa, lakini ukweli baba ndio unatakiwa upambane. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukurani. Sasa hayo mambo tuyaache, nisije nikasababisha shida hapa. Siye nikapata kesi kuanzia kesho Jumatatu hapa. Ulisikia mchungaji alisema hela inatakiwa kufanya kazi ni yako kuanzia leo. Nasema hivi, tusaidiane. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukurani. Kwa hiyo kuna stage mwanadamu anaweza akamtegemea mwanadamu mwingine. It's not bad. Mungu anachosema hapa, ukiishia hapo utakosea. Sikiliza, anasema amelaaniwa nani? Mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Inaishia hapo? Hapana. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Yaani pale ambapo unamwacha Bwana kwa sababu unategemea wanadamu, ndio shida. Inatakiwa usimwache Bwana. Wanadamu wakikusaidia sawa, wasipokusaidia sawa, shike Bwana siku zote. Mtegemee Bwana. Jamani, amina. Sikiliza mstari wa 6, anasema maana atakuwa huyo mtu anayemtegemea mwanadamu huku moyoni mwake amemwacha Bwana, atakuwa kama fukara. Hivi fukara maana yake nini? Fukara. Unajua kuna umasikini na ufukara. Ni vitu viwili nini jamani? Mimi naona ufukara ni mbaya zaidi kuliko nini? Yaani ukiamba fulani ameshakuwa fukara. Fukara. Nyikani. Hataona. Sikiliza sehemu ya pili ya mstari wa 6. Inasema hivi, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Tumesema fursa huwa zinakujaga na muda, ni lazima uzione. Sasa uking'ang'ana kumtegemea mwanadamu, Hutaona mema yanapokuja kwa sababu focus yako ni mwanadamu. Na ndio maana wakati mwingine Mungu huwa anadisturb huyo mwanadamu. Yaani unashangaa umekaa kwa shangazi muda mrefu na mjomba, kila siku mambo ni mazuri, unashangaa tu from nowhere amekukasirikia. Unashangaa siku unauliza, unasema auntie, chakula vipi? Unaambiwa ulileta. Hey. Mungu anasheki uondoke ili uende kwenye ndoto zako, uende kwenye fursa zako, kwa sababu wakati unakujaga na mema. 2025 jamani inakuja na mema. Sema amina watu wa Bwana. Aya ya makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema they will not see prosperity. Siri neno prosperity ni maarufu sana kwenye injili ya sasa, mafanikio. Hataona mafanikio. Lakini ukimtazama Bwana utaona Bwana anakuja analeta na baraka. 2025 ije na baraka kwenye maisha yako na uzione hizo baraka. Sema amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukurani. Itakapofika Disemba 2025 uangalie useme kwamba nililiona lile na nikaliona lile na nikaliona lile. Hakuna jambo linalotia moyo sana kama ninaposikia shuhuda za watu ambao wanasema, mchungaji, unajua kuna wakati, nisikilizeni, mimi ni mwanadamu, kuna wakati huwa nakaa nasema hivi haya mafundisho yangu yanawasaidia watu wao yanawakwaza. Usikute pengine wanataka ile pokea magari, ninaona gari, ninaona Range Rover, ninaona nyumba. Kweli kabisa kuna wakati huwa najiuliza, baba, nisije kawa nakwaza watu hapa bwana, pengine na mimi nianzishe biashara ya mafuta ya karafuu, labda mafuta ya upako ya karafuu. Bwana amesema nami mafuta ya upako. Alo ile nitapiga pesa hiyo mpaka bara huko. Hamna karafuu kule bara, nilitoka Zanzibar. Lakini kijana mmoja akaja ofisini ananiambia, mchungaji, mimi nimeajiriwa. Kuna siku moja ulisema hivi, adui wa mafanikio makubwa ni mafanikio madogo. Na akasema ukweli mimi niliridhika kwa sababu nimeajiriwa, ninapata kamshahara na karumu kangu kazuri na makochi mle ndani na nini na nini. Lakini ulipokuwa unafundisha tena na tena na tena, nikasikia kama unaongea na mimi. Jumatano walikuwepo, nione mikono watu walikuwepo kwenye Bible study Jumatano hapa. Huyo kijana alikuwepo hapa Jumatano. Anasema sasa baada ya kufanyia kazi yale mafundisho nina bodaboda 4. Yaani nimeajiriwa na ana bodaboda 4. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo shuhuda kama hizo zinanitia moyo. Mwambie jirani yako 2025 inakuja na mema, lakini fungua macho uyaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Sikiliza mstari wa 7 unasema amebarikiwa. Mstari wa 5 unasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Alafu anasema atakuwa fukara huyo, hataona yatakapokuja mema, atakaa jangwani palipo ukame, no production, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa. Lakini sikiliza mstari wa 7 amesema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Nione mikono ya watu ambao Bwana ni tumaini lao. Umebarikiwa wewe, umebarikiwa jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Maana mstari wa 8, yule kule mwingine ambaye anamtegemea mwanadamu anasema atakuwa kama fukara. Haisemi atakuwa fukara, inasema atakuwa, msomeke vizuri maandiko, atakuwa kama fukara. Na huyu naye anaambiwa atakuwa, mstari wa 8, kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, yani wakati wa kiangazi ujapo. Ndio nini neno hari? Wakati wa jua kali. Ushaona miti mingine ikitokea jua inanyauka, ulishawahi kuiona eh? Kuna mijiti iwe jua iwe mvua lenyewe linastawi. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani ulipeleke Shinyanga, ulipeleke Zanzibar, lenyewe linafanya nini jamani?
Linastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Yaani hata mvua isiponyesha, mti ule utaendelea kustawi, wala hautaacha kuzaa matunda. Mungu, listen to me, ukimtegemea Mungu, unajua mwanadamu, uwezo wa mwanadamu una mipaka. Si kwamba wanadamu wakati wote ni wabaya. Kuna wakati unakuwa nje ya uwezo. Juzi mtu mmoja amenipigia simu kutoka kwetu, ananiambia baba askofu, nina shida bwana, uni tena wala sio kwamba anasema nimsaidie, anasema nikopeshe. Mimi kafikia anasema kama 150,000, 200,000. Nikamuuliza shilingi ngapi? Anasema kuna shamba nimelipata hapa. Sasa jamaa anataka milioni 25. Nikaganda kwanza. Yaani unajua kuna watu tuna miili yenyewe imebarikiwa ina shukurani tu. Kwa hiyo ukiniangalia unasema pale milioni 25 zimefanya nini? Sasa yule nilivyomwambia sina, hakuamini serious. Nilimwambia milioni 25 sina, hakuamini. No. Huruma ninayo na ninamuelewa huyo mtu, ni kweli kabisa yuko serious na maisha. Ingelikuwa kama 150,000 ningepambana nikamkopesha milioni 25 ndugu yangu. Lakini Mungu wetu tunayemtumaini, uwezo wake hauna mipaka. Kwake yeye hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana. Mtumaini Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Mtumaini Bwana. Mwenyewe anasema katika Isaya 43:2, anasema hivi, upitapo katika maji mengi. Isaya 43:2. Huyo ni Mungu anaongea, anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Sikiliza, hasemi hutapita katika maji mengi. Anasema when you go through waters, utakapopita kwenye maji mengi, Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, maana yake katika yale mambo magumu, mambo mazito, hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mungu hasemi kwamba hutapita kabisa kwenye mambo magumu, lakini anasema hivi, utakapopita kwenye mambo magumu usisahau ya kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Kwa hiyo unaona haya ni mambo ambayo kwenye maisha huyatarajii, lakini ghafla mama amezidiwa, yuko ICU, hali ni ngumu. No. Hasemi hatutapita, lakini tunapopita tutakuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ule wakati unafikiri Mungu yuko mbali sana, kumbuka neno hili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Hilo tatizo unalopitia halitakugharikisha. Hiyo shida unayopitia haitakumeza. Huo moto unaopitia hautakuunguza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Naomba mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Kwa hiyo unaona kwenye ile Zaburi 1 Daudi anasema tumtumaini Bwana siku zote, tukiwa kanisani, tukiwa nje ya kanisa. Na by the way, unajua kumtumaini Mungu tukiwa hapa ni rahisi sana. Hapa tunaimba, tunasifu, lakini Jumatatu kule nje unapokutana na changamoto, unapokutana na mapito, unafika kazini unaona vitu vimebadilika, mambo yamegeuka. Huko sasa ndiko unakotakiwa mtumaini Bwana siku zote. Lakini jambo la pili anasema ifunueni mioyo yenu mbele zake. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema pour your heart to him, yani mimina, jimimine mbele zake. When you pour your heart to somebody, unapomimina moyo wako kwa mtu, maana yake ni nini? Unafungua moyo wako ili aone kila kilicho ndani ya moyo wake. Kwa sababu moyo, ndugu zangu, una siri kubwa. Na kuna mambo mengine kwenye mioyo yetu tutakaa yawe siri mpaka tunakufa, anajua Mungu tu. Kwa hiyo when you open your heart ni pale ambapo unaufungua moyo wako.
Ni pale ambapo unamwambia mtu kila kitu kinachokusibu kwenye maisha yako. Ni pale unatoa kila kitu, wasiwasi ulionayo, mashaka ulionayo, changamoto ulizonazo, mapito unayopitia, everything. Na huyo mtu ni lazima uwe unamwamini. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina, watu wa Bwana. Hata kama una changamoto kwenye ndoa, don't ever. Yaani umeenda kazini, umeumia, halafu sijui ni bosi na mbona huna amani, unamwambia hey, acha tu ndoa ndugu yangu. That is a very big mistake. Yaani hatupandagi kwenye Azam Marine, umekaa na mtu wala umjui, halafu anakuona unaanza kulia, unamuuliza, unasema yaani na mapito mimi. Halafu unaanza kueleza mapito yako yote. Halafu yule mtu anashangaa, anasema huyu mtu. Ukiona mtu anaufungua moyo wake kwa mtu mwingine, ujue anamwamini. Na kwa bahati mbaya sana, nisikilizeni mimi, siku hizi watu hawaaminiki kivile. Namjua mtu mmoja ambaye ni wa kuaminika sana. Ukimwambia mambo yako yote yanabakia kwake. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, amina. Ninamjua Mungu ambaye anasema hivi, niteni nami nitaitika na nitakuonyesha mambo magumu. Kwenye Isaya anasema njooni tusemezane. Unajua Mungu anaposema njooni tusemezane, maana yake anasema let's sit down and talk. Njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sijui kama nini, nitazisafisha. Yaani Mungu unaweza ukamwambia jambo lako lolote. Kuna wanadamu ukiwaambia ndio wamepata habari. Jamani, amina. Amina. Na unajua wa Pentekoste ni wazuri sana wa kupeleka habari, wanapeleka kipentekoste. Wanapeleka habari kinini? Ukisikia anaanza kusema jamani, hey, tumuombee sana mama fulani. Wala hawana mpango wa maombi, ni taarifa. Ukimuuliza kwani nini, anasema usione vile moto kwenye ndoa. Umejuaje? Pengine huyo alimwamini kwamba ni rafiki, ngoja nimwambie mambo ninayopitia kwenye ndoa yangu, pengine tutaomba naye. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ndio maana ninyi vijana mnao, kuna chumba nyingi tunatangaza hapa. Zamani walikuwa wanachagua wale mabesti kwa sifa ya kiroho. Yaani unamchagua besti ambaye ukiangalia ndoa yake ina ushuhuda, ukiangalia maisha yake yana ushuhuda. Yaani ni mtu ambaye unasema hata mimi nikipata shida nitakwenda. Lakini siku hizi mnachagua mabesti kutokana na umbo. Unasema nataka besti awe mrefu kama mimi. Unamchagua huyo mrefu kama wewe, kumbe mwenzako anatandika makofi. Ukipata shida unamwambia bwana, kule nyumbani kuna changamoto, anasema yeye wewe sikiliza, hawa wanawake hawanyamazaki bila nini? Kwa sababu yeye ndivyo anavyofanya. Chagua mtu mwenye ushuhuda ili aweze kukushauri, aweze kukusaidia. Jamani, amina watu wa Bwana. Hakuna anayenielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Mtu ambaye ukimpelekea neno lako linakaa. Akitoka hapo anapiga magoti, analipeleka mbele za Bwana. Mungu msaidie binti yule, msaidie yule kijana, msaidie yule mama, saidia ndoa ile. Sio yule ambaye anaondoka amepata habari kwenye Facebook. Jamani, ndoa ndoana. Mwambie jirani yako, tafuta mtu unayemwamini. Jamani, amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sikiliza, sikiliza, soma.
Huu mstari nataka tuuangalie tena. Rudi pale kwenye Zaburi 62:8. Sikiza Daudi anachosema. Uangalie vizuri sana, anasema enyi watu mtumaini siku zote. Kwenye Kiingereza anasema trust him all time. Trust him. Mtumaini yeye siku zote. Unaona? Na kwa sababu umemtumaini, umemtrust, kwa sababu Mungu ni wa kutumainia, sasa ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mahali pekee ambapo unaweza ukajieleza mambo yako yote ni mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio kimbilio letu. Wow. Kwa nini? He is our refuge. Ukitumia Biblia ya Kiingereza inatumia neno refuge. Mshawahi kusikia wakimbizi? A refuge ni mahali ambapo unakimbilia unakuwa salama. Yaani umetoka kwenye hatari, unapambana, unakimbia. Ukiingia kwenye hiyo nchi tayari una amani. Ni wakati ile imetokea vita kule Rwanda, watu wanauana, watu walikuwa wanapambana, wanakimbia, akivuka mpaka akiingia Tanzania anasema uff. Yaani ukimbiaje kutoka kwenye hatari ukaenda kwenye nini jamani? Yaani unakimbia Afghanistan unaenda Somalia. Hapana. Tunakimbiliaga mahali ambapo kiingia kuna amani. Mungu kwetu ni kimbilio. Na ndio maana kwenye ile Zaburi ya 46:1 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana kidogo, utakaoonekana nini jamani? Utakaoonekana tele. Wakati gani? Wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungeishi nyakati za Agano la Kale ninapomaliza. Wakati wana wa Israeli wamevuka kuingia nchi, wako karibu ya kuvuka kuingia nchi ya ahadi. Mungu anawapa maelekezo, anampa Musa. Anamwambia hivi, mtakapoingia kwenye nchi ya ahadi, tengenezeni miji ya makimbilio. Ile eneo naomba unisikize vizuri sana. Tengenezeni miji ya makimbilio. Miji ya makimbilio ilikuwa ni miji gani? Ni miji ambayo kwa bahati mbaya mtu akamuua mtu mwingine. Kwa sheria ya Kiyahudi ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, uhai kwa uhai. Ukiua mtu, ndugu yake anayo haki ya kukulipiza, kukuua na wewe. Kwa hiyo umeua bahati mbaya, umeua kusudi, ndugu yake akikukuta anakuua na yeye anakuwa sahihi. Anasema huyu amemuua ndugu yangu na mimi nimemuua. Hadithi imeisha. Jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini Mungu akafahamu ya kwamba inawezekana mtu mwingine akamuua mwingine kwa bahati mbaya. Uko shambani unafyeka na mundu, mundu ikachomoka, ikamchoma mtu, hukukusudia, na yule mtu akafa. Kwa hiyo Mungu anawaambia, anasema katengenezeni miji ya makimbilio. Maana yake ikitokea nimeua kwa bahati mbaya, ninakimbia karibu na ndio maana miji ile ilikuwa sita, mitatu upande mmoja wa mto Jordan, mitatu upande mwingine wa mto Jordan, ili kila mtu awe karibu na mji wa makimbilio. Kwa hiyo ikitokea tu ninafyeka mundu ikachomoka papa ikamchoma mtu, mtu yule akafa, ninakimbia. Nikishaingia kwenye mji wa makimbilio pa, yule mtu aliyekuwa ananifukuza kwa ajili ya kulipiza kisasi hawezi kuingia kwenye huo mji kisheria ya wakati ule. Ukishaingia pale, wazee wanakaa na wewe. Ukisoma kwenye Hesabu sura 35 mstari wa 26 unasema hivi: lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka wa huo mji wa makimbilio alioukimbilia, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamwona, naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu, kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji. Ilimpasa kukaa ndani ya mji. Kwa hiyo naomba sikiliza tena, nimemuua mtu kwa bahati mbaya hapa Yerusalemu, Ninachokifanya mji wa makimbilio ni ule, ninakimbia kwenda kwenye mji wa makimbilio. Nikishaingia ndani ya mji wa makimbilio, huwezi kuvuka kuja kuniua kwa sababu niko salama. Nakaa na wazee na waeleza ni kweli nimeua, lakini kwa bahati mbaya wazee wakichunguza wakiona ni kweli, wananiambia bakia hapa. Mtu mwingine hataruhusiwa kuingia kuja kuniua hapa. Lakini mstari ule unasemaje? Mimi mwenyewe kwa kiherehere changu ukatoka nje ya mji wa makimbilio, jamaa akikuona kule anayo haki ya kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, kaa ndani ya Yesu Kristo. Huko ndiko kuna usalama. Kaa ndani ya Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kaa ndani ya nani jamani? Kwa hiyo unabakia kwenye mji wa makimbilio. Lakini nisikilize, watu walifurahia kukaa kwenye mji wa makimbilio? No, kwa sababu wakati huo umeacha mji wako, umeacha familia yako, umeacha watoto wako. Ungetamani, na ndio maana wengine waliuawa kwa sababu walikuwa wanatoroka kwenye mji wa makimbilio. Ngoja nikaone kidogo familia. Sheria inasema usitoke. Kwa hiyo unakaa, sheria inasema mpaka kuhani wa wakati ule akifa, wale wote ambao walikuwa mji wa makimbilio na wenyewe wanaachiwa warudi walikotoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ungekuwa mji wa makimbilio, ombi lako unasema kuhani anaondoka lini? Kwa sababu as long as anaishi huruhusiwi kutoka. Siku ukisikia tu amekufa, baada ya maziko, wale wote waliokuwa mji wa makimbilio wanaruhusiwa kurudi, na wale ambao walitakiwa kulipiza kisasi hawawezi kulipiza kisasi. Biblia inasemaje? Inasema Yesu Kristo ni kuhani wetu kwa mfano wa Melkizedeki. Ndio maana anakuwa ni mji wa makimbilio sahihi, kwa sababu aliishi akatukomboa, baadaye akafa. Jamani, amina watu wa Bwana, ili tutoke kwenye mji wa makimbilio, lakini baadaye akafufuka ili kila siku aendelee kuwa mji wa makimbilio. Maana yake unaweza ukakimbilia kwake asubuhi, ukakimbilia kwake mchana, ukakimbilia kwake usiku. Yeye ni mji wa makimbilio. Ayayayayayaya. Jamani, amina. Ndio maana waimbaji wakasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Makuhani wale wa kibinadamu walikuwa wana muda tu, baadaye wanakufa. Lakini Yesu Kristo amekuwa kuhani wa milele. Damu yake ilipomwagika msalabani imewasamehe wanadamu wote. Unachotakiwa tu ni kukiri ya kwamba Yesu, ninaomba unisamehe, alafu anakusamehe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ni kweli siku ya Ijumaa alizikwa, lakini siku ya Jumapili akafufuka, yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na huko kazi anayofanya ni nini? Pamoja na mambo mengine, anatuombea. Anakuombea. Unaweza ukawa unapita kwenye mambo magumu sana, kufikia mahali hata huwezi kuomba. Ulishawahi kupitia kwenye jaribu au ukipiga magoti hivi maneno hayatoki. Yaani unajua sasa mimi nimwambie Mungu asante au nimwambieje katika hili? Lakini yeye yuko mbinguni anatuombea. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kazi ya kuhani, kuhani alikuwa na kazi nyingi, lakini kazi yake kubwa aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni mwombezi kati ya watu. Kulikuwa kuna huduma tatu kubwa kwenye Agano la Kale. Wafalme walikuwa ni watawala, lakini walipaswa kuwa wacha Mungu. Manabii ilikuwa ni sauti ya Mungu, na ndio maana kila walipoongea walisema Bwana asema. Lakini makuhani ilikuwa ni sauti ya wanadamu. Ukikosea unakwenda kwa kuhani. Kuhani anasema kalete njiwa au kalete kondoo au kalete mbuzi. Mbuzi yule anachinjwa, damu yake inamwagika, mbuzi anakufa, wewe unahesabiwa haki. Yaani yule mbuzi anakufa badala ya wewe. Yesu Kristo akaja akasema mbuzi wamechinjwa wengi sana, wanadamu bado wanahukumu ile ile. Ng'ombe wamechinjwa wengi sana, njiwa wamechinjwa wengi sana. Akasema nitakuja, nitakuwa kuhani na nitakuwa dhabihu.
Kwa hiyo alipanda pale msalabani akawa dhabihu, akatuombea na ni kuhani. Ay. Ay. Jamani, amina. Na hii ni ajabu sana. Siku moja niwahi kusema ninapomaliza. Ukimkosea baba yako, umemkwaza kweli kweli, na imefikia mahali baba anasema mimi sitaki tena kuongea na wewe. Unajaribu kwenda kupatana naye, anasema sitaki kuongea, yani nisikuone nyumbani kwangu. Unajua unachoweza kufanya ni nini? Unakwenda kwa mtu ambaye ana mamlaka kuliko yeye. Unakwenda kwa babu. Bwana Yesu asifiwe sana. Babu ana mamlaka dhidi ya baba. Kwa hiyo akikuona unakuja naye, huyu mimi ndio babu, huyu ndio dogo amemkosea baba. Nani mwenye umri mkubwa? Mbele wote wamekaa wadogo wadogo tu. Labda huyu ndio baba ambaye alisema sitaki nikuone, sitaki nisikie. Sasa huyu anamuita huyu nani jamani? Baba. Na huyu ananiita mimi nani? Akifika kwa huyu anamwamkia baba yake, mwamkie. Atake asitake anafanya nini jamani? Kwa sababu na yeye anatakiwa uniamkie mimi.
Shikamoo baba.
Wewe mwenyewe ulikuwa mkorofi kuliko huyu. Nishakupelekaga shule ukakimbia wewe. Hebu na wewe acha ujinga, piga magoti, msamehe, muombe blazi baba yako hapa. Haya, upesi. Wewe msamehe bana. Atake asifanye nini jamani? Hiyo imefanya nini jamani? Ah! Ah! Sasa nisikilize. Ukigombana na Mungu ambaye ni baba yako, unaenda kwa nani? Mungu ana baba? Unajua sisi kwenye ulimwengu wa kiroho tuna baba tu, hatuna nani? Hatuna babu. Sisi tuna baba. Ndio maana tuna baba yetu. Hatujawahi kwamba tuna babu yetu. Nikisikia umetunga huo wimbo na kutenga. Tuna babu yetu asiyeshindwa kamwe. Sijui na nini ba hatuna babu. Tuna baba peke yake. Mungu ndio mamlaka ya mwisho. Aliumba kila kitu, lakini yeye mwenyewe hakuumbwa. Ni chanzo cha kila. Kwa hiyo ukigombana, mtihani mkubwa sana. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akashuka ndani ya Yesu Kristo ili ajipatanishe yeye. Yaani sisi tulimkosea, halafu baadaye akaamua kujipatanisha yeye mwenyewe na sisi, akamtuma mwanawe. Yule aliyeangikwa msalabani pale alikuwa ni mwanawe, alikuwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema kuanzia saa 6 dunia ikatiwa giza. Kwa nini? Yule aliye msalabani ni mwana wa Mungu akijipatanisha na ulimwengu. Kuanzia pale ukimpokea Yesu, Mungu anakuwa baba yako, Mungu anakuwa kimbilio kwako. Ay. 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 Lakini listen to me, ameweka hiyo huduma ya upatanisho pia ndani yako. Ndio maana na sisi ni makuhani. Watu wa Mungu hatukupaswa kuwa wachochezi, tulipaswa kuwa wapatanishi. Kazi ya uchochezi hiyo ni kazi ya shetani, ambaye siku zote Biblia inasema ni accuser, ni mshtaki. Unajua ile picha ya mtu anayemuinda mtu amuue ni picha ya shetani. He is accuser. Kwenye Kufunuo anasema mshtaki wetu, yule anayewashtaki ndugu zetu na dada zetu, ametupwa duniani, ole wao. Petro anasemaje? Anasema yeye ni kama simba aungurumaye akimtafuta mtu ammeze. Kwa hiyo anapopeleka mashtaka pale, anasema Kaganga si alifanya nini, si John alifanya nini. Anakutana na Yesu Kristo, anasema pale Kalvari yote yalikwisha, deni ya dhambi ililipwa. Ay. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Lakini kaa ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Usiondoke katika mji wa makimbilio. Ukimwacha Yesu Kristo, shetani atakuweza. Sisi bila Yesu hatuwezi jambo lolote, lakini tukiwa na Yesu tuna nguvu sana. Simama kwa miguu yako.